Arusha.
Wananchi mkoani Shinyanga wamelalamikia serikali kwa kushindwa kudhibiti kupanda kiholela kwa bei ya sukari, hali inayowalazimu kununua bidhaa hiyo kutoka shilingi 1800 hadi shilingi 2800 kwa kilo katika kipindi cha wiki mbili zilizopita kufuatia kuadimika kwa bidhaa hiyo. John Mponeja anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 kwa nyakati tofauti mjini Shinyanga, wananchi hawa wamesema katika kipindi cha hivi karibuni wauzaji wa sukari rejareja wamepandisha bei ya bidhaa hiyo, huku kila mfanyabiashara akijipangia bei ya kuuza.
Yaani sukari kwa kweli imepanda bei. Kwa sababu gani? Unatoka nyumbani au unamtuma mtoto kanunulie sukari unapata labda 1800. Ukifika kule unaambiwa eti 2200. Mimi kwa maoni yangu kusema kweli serikali tupunguzie, sio wengine wenye hali ya chini hatuna uwezo huo.
Sukari tulikuwa tunanunua shilingi 1800, hivi sasa sukari imepanda mpaka shilingi 2800. Sababu ya msingi ni hakuna. Serikali yenyewe ndio iliyofanya mpaka hii sukari ikapanda kwa kiasi hicho.
Baadhi ya wafanyabiashara wa sukari wa rejareja wamesema wamelazimika kupandisha bei, huku wengine wakishindwa kumudu kufanya biashara hiyo kutokana na uagizaji wakubwa bidhaa hiyo kupandisha kutoka shilingi 90,000 hadi shilingi 120,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50.
Sasa hivi ununuzi wa sukari inakuwa ni 120,000, na hapo nyuma tulikuwa tununua laki na 91,000, 90,000. Sasa natulazimu sisi wafanyabiashara tupandishe sukari ili kujikimu kimaisha, kupata faida. Uze 2600 angalau utapata shilingi 10,000 faida.
Imetushinda kuuza kwa sasa sababu imepanda mno bei. Maana mwanzo tulikuwa tunanunua shilingi 84,000 mpaka 86. Lakini sasa hivi sukari kwa mfuko mmoja wa kilo 50 ni shilingi 118,000 mpaka 120,000.
Tayari serikali ya mkoa wa Shinyanga imechukua hatua kadhaa, ikiwemo kuwaagiza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote wachukulia hatua za kisheria wanaopandisha bidhaa hiyo kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali.
Kwamba lazima bei ya sukari ibaki kama ilivyoelekezwa na serikali, na bei elekezi ni shilingi 1800. Na hivi sasa tunapozungumza kwamba barua tumeshazipeleka kwa wakurugenzi wote kuhakikisha kwamba wafanyabiashara watauza sukari katika bei elekezi ambayo haizidi shilingi 1800.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.